Baada ya kupiga kura za uchaguzi wa kura za maoni, ubunge pamoja na udiwani, sasa ni matokeo ya wabunge. Jumla ya kura halali zilikuwa kura 166. Kura halali zilizopigwa ni kura 165. Kura iliyoharibika ni moja. Ndugu Godfrey Mafole amepata kura 11. Ndugu Kanunu amepata kura 3. Kisamba Saleh Tambwe amepata kura 19. Hawa Subira Mwaifunga amepata kura 32. Emmanuel Adamson Mwakasaka amepata kura 3. Shabani Zuberi Mlutu amepata kura 97. CCM oye! Kinachofuata ni matokeo ya udiwani kata ya Gongoni. Akidi ya wanachama waliojiandikisha kupiga kura walikuwa 185. Kura zilizopigwa ni kura 183. Kura ilizoharibika haikuharibika hata moja. Matokeo: Jacqueline Emmanuel amepata kura 1, Omari Amis amepata kura 5, James Dominic Shoki amepata kura 81, Kes Sharifu amepata kura 96. Hivyo namtangaza mshindi wa kata ya Gongoni kwenye kura za maoni ni ndugu Kesi Sharifu Abdurahmani. Lakini kwenye ubunge katika kituo hiki cha kata ya Gongoni ninamtangaza mshindi Shabani Zuberi Mlutu kwa kupata kura 97. CCM oye! Asalamu alaikum.
Kwanza ni mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametupa afya na uzima. Kwa kweli mchuano ulikuwa mkali, kulikuwa na mambo mengi yalikuwa yamepitika hapa, lakini kama nilivyosema nimshukuru Mwenyezi Mungu, wananchi au tuseme wanachama wa Chama cha Mapinduzi wa kata ya Gongoni wamefanya maamuzi, kwa maana ya kwamba maamuzi ambayo ya kuchagua, kwa maana ya kutumia kanuni ya mwanachama kugombea na mwanachama kuchagua. Kwa hiyo wametumia haki yao ya msingi ya kuchagua kwa ngazi ya nafasi ya udiwani kata ya Gongoni. Kwanza kuna vikao ambavyo vitaendelea vya uchujaji tena, vitaanza ngazi ya kata, vitakwenda ngazi ya wilaya mpaka ngazi ya mkoa na mpaka ngazi ya taifa, kwa maana kwenye kamati kuu. Kwenye nafasi ya ngazi ya udiwani, hii chaguzi yangu ya mara ya tatu. Chaguzi ya mara ya kwanza ilikuwa 2015, ya haikuwa na mchuano mkali kama hivi. Lakini na 2020 mara ya pili na yenyewe ilikuwa ni nyepesi kabisa, kwa sababu tulikuwa wagombea wawili 2020, ambaye mmojawapo amegombea tena safari hii. Kwa hiyo alikuwemo tena kwenye kinyang'anyiro.
Kwanza unaweza kuwa unapambana na watu unaowaona na kuna wengine ambao huwaoni. Kwa hiyo na kwenye vita silaha zote huwa zinatumika. Kwa hiyo siwezi kusema kwa sana kwamba sijui nimeshindiwa upande upi, lakini kimsingi matokeo ndo hayo ndio mlioyasikia.
Kwa majina naitwa Pascali Barani Geayo, ni katibu elimu malezi na mazingira tawi la Fundi, lakini pia ni mjumbe wa mkutano kata ya Gongoni. Tuliyempigia kura, tunachotaka kumwambia akakifanye ni kwamba cha kwanza ahakikishe kwanza ako karibu na wanagongoni, kwa sababu changamoto nyingi zinaibuka nyakati tofauti tofauti. Kiongozi hawezi akaleta maendeleo nyumbani mwa mtu, ila anaweza akatengeneza mazingira wezeshi ya kuweza mtu kupata maendeleo. Kwa hiyo tunaamini kutokana na ukaribu ambao atakuwa nao na wananchi, itakuwa rahisi kutengeneza mazingira wezeshi ya kuweza kumnyanyua mtu kiuchumi.
Kwa majina anaitwa Sifa Rajabu Tuli, ni balozi wa shina namba 2. Mchakato wa uchaguzi kwa kweli tunamshukuru Mungu. Tumeanza na Mungu na imani tutamaliza na Mungu. Tatizo la kwanza, watoto wanapata shida sana. Kero ni watoto wanasomea mbali, hospitali hatuna kata ya Gongoni. Tunateseka sana, walemavu wanapata shida sana, mikopo unakuta inasuasua. Kwa kweli tunamuomba Mungu atusaidie, kiongozi tuliyomchagua leo akaendeleze vizuri pale alipoachia.